Wakati wa thamani sana tunapoweza kuisikia sauti ya Mungu kupitia neno lake. Na siku ya leo napenda tuweze kushirikiana nawe kwenye somo linalosema athari mbaya za viongozi katika mataifa ulimwenguni. Athari mbaya za viongozi katika mataifa ulimwenguni. Msingi wa somo letu unatoka kwenye kitabu cha Nabii Yeremia sura ile ya 6 mstari ule wa 14 na wa 15. Nami nitasoma kama ilivyoandikwa. Wameiponya jeraha ya watu wangu kwa juujuu tu, wakisema amani, amani, wala hapana amani. Je, walitayarika walipokuwa wameunda machukizo? La, hawakutayarika hata kidogo, wala hawakuweza kuona haya usoni. Basi wataanguka miongoni mwa hao waangukao. Wakati nitakapoajilia wataangushwa chini, asema Bwana. Mungu mwema, tunalibariki na kulitukuza jina lako. Dunia na vyote viijazavyo ni mali yako. Wewe ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, unayetawala juu ya wafalme wote. Na katika siku zetu za mwisho unatutakia tumaini na kufanikiwa katika siku zetu za mwisho. Unamtakia mtu mmoja mmoja, lakini pia unayatakia mataifa yote yaliyomo ulimwenguni yaweze kuwa na mafanikio, na ili injili yako iweze kuhubiriwa kama neno lako linavyosema. Mungu mwema, tunapoendelea kujifunza somo hili, tunahitaji Roho yako Mtakatifu, mwalimu kiongozi, atuongoze na somo hili liweze kututia katika kweli yote. Kila mahali ambapo umekusudia watu wako waweze kusikia na ujumbe uweze kusaidia, Roho wako Mtakatifu atawezesha kusikia na kuelewa, na neno lako litafanikiwa katika makusudi yake ambayo Bwana umelituma, kwa sababu umesema neno lako halitakurudia bure, litafanikiwa na kutimiza makusudi yake. Katika jina la Yesu, na watu wote tuseme amen. Tunaweza kukaa. Athari mbaya za viongozi katika mataifa ulimwenguni. Kuna athari zinazoweza kusababishwa na viongozi mbalimbali waliopewa dhamana katika ngazi mbalimbali, viongozi wa kitaifa na maeneo mengine, kila kiongozi katika nafasi yake. Na kuna athari za aina mbili. Kuna athari mbaya kama ambavyo kichwa chetu cha somo kimeweza kuonyesha kwamba athari mbaya za viongozi katika mataifa ulimwenguni. Na kwenye somo hili tutaangalia zaidi juu ya athari hizo ambazo ni athari mbaya, athari hasi. Lakini pia kuna athari nzuri au athari Chanya. Athari mbaya ni zile ambazo zinasababisha matatizo katika nchi au katika mataifa mbalimbali. Athari hizo mbaya ni vita, vita vya taifa moja kupigana na taifa jingine, lakini pia vita vya wenyewe kwa wenyewe na majanga mengine ambayo yanatokana na makosa yanayofanywa na viongozi. Lakini athari nzuri zinatokana na wale viongozi wanaotenda haki, wanaowajibika, na kwa sababu hiyo mataifa yao yanakuwa na amani, na kwa sababu ya kuwa na amani mataifa hayo yanakuwa na ustawi pia. Kinyume chake, mataifa yenye viongozi wabaya pia hayo mataifa yanayoongozwa nao viongozi wabaya, kwa namna yoyote ile kunakuwa na athari mbaya zinazoweza kutokea au kulipata taifa. Kwa hiyo tunaona pamoja na kwamba kuna majanga mengi na matatizo mengi yanayotokea katika mataifa, pamoja na kuwepo sababu nyingine nyingi zinazoweza kusababisha hayo majanga au hayo matatizo, lakini moja ya sababu kubwa ni viongozi au watawala. Mtawala mwema kwa vyovyote, hata nchi yake au taifa lake anapoliongoza vyema litakuwa salama. Lakini kiongozi mbaya, hakuna namna, na taifa lake litajikuta katika matatizo. Na kabla tujaendelea zaidi na ujumbe huu, kwa sababu andiko letu la msingi tumelipata kwenye kitabu hiki cha Nabii Yeremia, ni vizuri kuelewa hiki kitabu cha Nabii Yeremia kinalenga nini. Kitabu hiki cha Nabii Yeremia kimejaa maonyo kwa watu ambao mioyo yao haipo kwa Mungu tena. Ya Nabii Yeremia aliinuliwa kipindi ambacho watu mioyo yao ilikuwa mbali na Mungu, haikuwa karibu na Mungu. Na miongoni mwa hao watu pia walikuwemo viongozi. Walikuwemo viongozi wa kiroho au kidini, lakini pia walikuwepo viongozi wa kisiasa. Na kama ilivyotangulia kusema, viongozi hao wa kiroho na wa kisiasa wana nafasi kubwa ya kuamua mataifa yao yaweje. Wana nafasi kubwa ya kuathiri mataifa yao, kuathiri kwa ubaya au kuathiri kwa uzuri. Na kwa sababu wakati ule wa Nabii Yeremia mioyo ya watu haikuwa kwa Mungu, mioyo ya watu wengi haikuwa kwa Mungu, ikiwemo pia viongozi. Lengo la kitabu cha Yeremia ni kukumbusha maeneo hayo mawili, viongozi wa kiroho lakini na viongozi wa kisiasa. Na wakati ule Lengo la kitabu kwa nafasi ya kiroho lilikuwa lina wakumbusha Yuda au Yuda kwa sasa tunaweza tukalinganisha na kanisa, kwamba kutotii agano la Mungu kungewaletea uharibifu. Lakini pia sio tu kuwakumbusha Yuda, kuwakumbusha pia watu wengine wa mataifa ya kwamba kutotii agano la Mungu kungewaletea uharibifu. Kwenye Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 15 mpaka 68 unaonyesha matokeo au madhara ya kutokutii agizo la Mungu. Anasema utakapoacha kutii maagizo haya yote niliyokuagiza leo, ndipo laana hizi zote zitakapokujilia. Kwa hiyo kwenye mstari ule wa 15 mpaka 68 anaonyesha madhara yatakayotokea kwa kutokutii. Lakini kujitoa kumtii Mungu peke yake kungewaokoa kutoka kwenye hukumu yake, kwa sababu kuna majanga mengine yaliyokuwa yanatokea wakati wa nabii Yeremia yalitokana na uasi wa watu kutokutii neno la Mungu. Watu walifanya machukizo kwa Mungu na Mungu akaruhusu mabaya yaweze kuwapata, mabaya yaweze kulipata taifa la Yuda wakati ule. 14 anasema utakapoisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako na kuitii na kufanya kwa bidii yale yote ambayo Mungu amekuagiza, ndipo baraka hizi zote zitakapokupata. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako, kila kitu kitabarikiwa. Na kama ambavyo tumeona, hukumu ya Mungu ilitangazwa kwa Yuda. Yuda ambao ndio wanaliwakilisha kanisa. Kwenye waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 4 mstari wa 17 mpaka 19 tunasoma hivi. Petro wa kwanza 4:17-19. Kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu, na ikianza kwetu sisi, mwisho wao wasioitii injili ya Mungu utakuwaje? Na mwenye haki akiokoka kwa shida, yule asiyemcha Mungu na mwenye dhambi ataonekana wapi? Basi wao wateswao kwa mapenzi ya Mungu na wamwekee Mungu, na wamwekee amana roho zao katika kutenda mema, kama kwa muumba mwaminifu. Haleluya. Hapo anazungumzia juu ya hukumu au ghadhabu ya Mungu kwa uasi, kwa kutokutii maagizo ya Mungu. Anasema hiyo hukumu ni lazima inaanza katika nyumba ya Mungu. Nabii Yeremia katika mahubiri yake alikuwa anawatangazia juu ya kutengeneza, na wasipotengeneza hukumu itawapata. Na hukumu ikianza kwa Yuda au kanisa kwa sasa, inaenda pia juu ya mataifa, juu ya mataifa au taifa.
Inaenda juu ya mataifa ya ulimwengu au kwa taifa. Kwenye Ufunuo 18 mstari ule wa 4 mpaka wa 9 tunasoma hivi: Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu amekumbuka maovu yake. Mlipeni kama yeye alivyolipa, mkamlipe mara mbili kwa kadri ya matendo yake. Katika kikombe kile alichokichanganyisha, mchanganyishieni maradufu. Kwa kadri alivyojitukuza na kufanya anasa, mpeni maumivu na huzuni kadri hiyo hiyo, kwa kuwa husema moyoni mwake, nimeketi malikia, wala si mjane, wala sitaona huzuni kamwe. Kwa sababu hiyo mapigo yake yatakuja katika siku moja, mauti na huzuni na njaa, naye atateketezwa kabisa kwa moto, kwa maana Bwana Mungu aliyemhukumu ni mwenye nguvu. Mimi hapo sina cha kuongeza. Ni neno la Mungu ndivyo ambavyo limesema. Hukumu ya mataifa, hukumu ya taifa. Na hii hukumu kama ambavyo tumesoma kuhusiana na kanisa, kuhusiana na mataifa au taifa, inategemea zaidi viongozi na uwajibikaji wao. Inategemea sana sifa na tabia za au viongozi wenye dhamana. Ukisoma kwenye Yeremia 26, Yeremia 26, Yeremia 26 mstari wa pili mpaka wa 6 tunasoma hivi: Bwana asema hivi, simama katika uwanja ya nyumba ya Bwana, useme na miji yote ya Yuda wajao ili kuabudu katika nyumba ya Bwana. Sema nao maneno yote ninayokuamuru kuwaambia, usizuie hata neno moja. Sema maneno yote ninayokuamuru, usizuie hata neno moja. Labda watasikia na kugairi na kuacha kila mtu njia yake mbaya, ili niyagairi mabaya niliyokusudia kuwatenda, kwa sababu ya uovu wa matendo yao. Nawe utawaambia, Bwana asema hivi, kama hamtaki kunisikia kwenda katika sheria yangu niliyoiweka mbele yenu, kuyasikiliza maneno ya watumishi wangu manabii ninaowatuma kwenu, naam, nikiondoka mapema na kuwatuma, lakini ninyi hamkuwasikiliza. Basi nitafanya nyumba hii kuwa kama Shilo, na mji huu nitaufanya kuwa laana kwa taifa zote za dunia. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo unaona ujumbe ambao Mungu alimpatia Yeremia kwa Na kwa mataifa na kwa viongozi waliokuwa na dhamana wakati huo, viongozi wa kiroho au kidini, lakini pia viongozi wa kisiasa, watawala waliokuwa na dhamana wakati huo. Anasema amekuwa akituma manabii wake wakiamka asubuhi na kuwaambia kile ambacho Mungu anataka, wakiwajulisha juu ya mapenzi ya Mungu makamilifu yanavyotakiwa kuwa katika maisha yao, katika mataifa yao. Lakini maandiko yanasema hawakutaka kusikiliza. Na kwa sababu hawakutaka kusikiliza, ndipo ghadhabu ya Mungu inapokuja. Maandiko yanasema ya kwamba ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo ujumbe wa Yeremia anatangaza hukumu ya kwamba Mungu anaona yale yote yanayoendelea, na kwa sababu anaona hatatulia, kuna kitu atafanya. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Na ndiposa tunaporudi kwenye msingi wa somo letu, tunaona yale mazingira yaliyokuwepo wakati wa nabii Yeremia yanafanana sana na mazingira tulionayo katika ulimwengu wetu. Na sio tu katika ulimwengu wetu, lakini ni kwenye taifa letu pia. Hapo mwanzo kuna vitu au kuna mambo ambayo tulikuwa tunayasikia tu kwenye vyombo vya habari au kuyaona kwenye vyombo vya habari, lakini sasa yamebisha hodi, yako kwenye nchi yetu na watu wanashangaa. Na ndiposa ule unabii au ujumbe ambao Yeremia alikuwa nao kwa ajili ya watu wa wakati wake, ujumbe huo pia au ule unabii, kwa sababu unabii huwa unatimia pia kwa awamu na kujirudia. Kwa hiyo ule unabii wa Yeremia ambao umetupatia msingi wa somo letu kwenye Yeremia sura ile ya 6 mstari wa 14 mpaka 15 unatimia pia au umetimia pia katika siku zetu. Ndio maana Mungu ametupa kibali tuweze kujifunza somo hili au kupitia ujumbe huu. Anasema wameiponya jeraha ya watu wangu kwa juu juu tu, wakisema amani amani, wala hapana amani. Yaani kama ilivyokuwa wakati ule wa nabii Yeremia ndivyo ilivyo sasa. Viongozi wa kiroho wanawadanganya watu wakiwaambia amani amani, wakati hao wanaowaongoza kiuhalisia, kiukweli, ndani yao hakuna amani. Hakuna amani kwa sababu hawajawekwa huru dhidi ya vifungo vya dhambi, bado wanatumikishwa na shetani. Lakini viongozi wenye dhamana wa kiroho, wachungaji, manabii, mitume, walimu, wainjilisti wanawaambia watu amani, amani, badala ya kuwaambia ukweli. Hakuna yale Mahubiri kama Stefano alivyowaambia ukweli wale watu waliokuwa wanawahubiri. Mahubiri makali yanayokemea dhambi. Stefano anawaambia wale, enyi wenye shingo gumu, msiotahiriwa govi za mioyo yenu, kila wakati mnamhuzunisha Roho Mtakatifu. Kipindi tulicho nacho, hata watumishi ambao wanadhaniwa ya kwamba wao ndio wangeweza kuwa watetezi wa watu, kuwa sauti za watu, wao wanashindwa kusimama katika ukweli. Wanahubiri juu ya amani, wakiwaambia watu amani, amani. Wanawahubiri wakisema amani, amani, wakati wanajua hata hiyo amani wanayoihubiri haipo. Kipindi tulicho nacho hakina tofauti na kipindi cha Nabii Yeremia. Na kwa sababu hiyo ndio maana ujumbe huu unatufaa katika kipindi chetu, kwa sababu katika vipindi vyote Mungu husema. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Mungu husema kulingana na wakati, kulingana na mahitaji. Kwa hiyo tunaona mazingira ya wakati ule ukilinganisha na sasa, ule uharibifu wa kimaadili uliokuwepo kipindi kile cha Nabii Yeremia kwa viongozi wa dini na wa kisiasa, kwa kutojali maisha ya watu ambao wanawaongoza, maisha ya watu walio wengi wanaowaongoza, kwa kutowatendea haki. Ndio maana Nabii Yeremia akatumwa akaambiwa, chukua ujumbe huu upeleke, usiache neno hata moja. Wewe waambie. Swala la kusikiliza, kama watasikiliza au hawatasikiliza, hiyo sio juu yako. Wewe waambie, usibakishe kitu chochote ambacho nimekuambia. Waambie, peleka ujumbe. Kwa hiyo hata viongozi pia wa kisiasa nao pia baadhi yao ni wale wale wanahubiri amani amani kwa watu, wakati ukweli ni kwamba hakuna amani. Mioyo ya watu haina amani. Na ndio sababu sasa tunaangalia athari mbaya za viongozi katika mataifa ulimwenguni. Na tutaanza na hizo sifa au tabia mbaya za viongozi na athari zake mbaya. Sifa ya kwanza ya hawa viongozi wenye athari mbaya ni kutotumwa au kuwekwa na Mungu. Yaani sio chaguo la Mungu. Kwenye kitabu hiki cha Nabii Yeremia sura ile ya 27 Haleluya. 27 mstari ule wa 15. Kwa maana mimi sikuwatuma, asema Bwana, bali wanatabiri uongo kwa jina langu, nipate kuwatoeni nje mkaangamie ninyi na manabii hao wanaowatabiria. Kwa viongozi wa kiroho anasema wakati wa nabii Yeremia walikuwa wanatabiri au wanatoa ujumbe ambao Mungu hakuwatuma. Sehemu nyingine maandiko yanasema wanawapa watu chakula ambacho mimi sijawapa, lakini ndicho wanachowapelekea watu na kuwalisha. Ndio siku hizi kuna msemo watu wanasema kuna kulishwa matango pori. Kwa hiyo unakuta watu wanalishwa matango pori, na sio chaguo la Mungu, hawakutumwa. Mungu hajawachagua na Mungu hajawatuma. Viongozi, kumbuka unapoendelea na somo hili, kumbuka kwamba tunazungumzia viongozi wote wa kiroho na wa kisiasa. Kuna viongozi wa kiroho kama ambavyo tumesoma, hawakuitwa na Mungu wala hawakutumwa na Mungu, lakini wapo kazini, wanafanya kazi tena kwa bidii sana. Lakini sio tu viongozi wa kiroho, lakini pia kuna viongozi wa kimwili, viongozi wa kisiasa. Nao pia wapo ambao hawajawekwa na Mungu. Na mara nyingi kunapokuwa na viongozi tunadanganyika au kudanganywa na kuambiwa kila kiongozi aliyeko madarakani ni chaguo la Mungu, amewekwa kwa Mungu, kwamba hakuna kiongozi ambaye anaweza akapata nafasi hiyo bila Mungu kuridhia. Sio kweli. Na nitakwambia kulingana na neno la Mungu, kwa sababu kuna njia mbili tu za kupata viongozi. Kuna njia ya kwanza ya uteuzi. Mungu anamteua kiongozi kama ilivyokuwa kwa Daudi. Mungu anamwambia Samueli, nabii Samueli, ijaze pembe yako mafuta, nimejipatia kiongozi katika nyumba ya Yese Betlehemu, nenda ukampake mafuta. Uteuzi wa Mungu kwa Daudi. Lakini pia kuna uteuzi kwa wale viongozi sasa ambao ni kama Daudi, baada ya yeye kuteuliwa na yeye anateua kwa niaba ya Mungu, anateua viongozi wenye dhamana ambao ni wawakilishi wa Mungu, kama ambavyo kwenye Warumi 13 anasema kila mtu na itii mamlaka, kwa sababu hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imewekwa na Mungu. Kwa hiyo anaposema na ile iliyopo imewekwa na Mungu, ni kwa sababu imeanzia kwa yule kiongozi wa juu. Na kama haikuanzia kwa yule kiongozi wa juu, tutaona kama yule kiongozi amejiweka yeye mwenyewe, basi atawaweka watu vile vile ambao hawatokani na Mungu. Na kwa sababu hawatokani na Mungu, watakuwa hawana zile sifa au tabia za viongozi ambao wanaweza wakaleta athari chanya katika jamii wanazoziongoza.
Maeneo mawili ya uteuzi viongozi, lakini njia nyingine ni njia ya uchaguzi. Na sijaishia tu kusema uchaguzi, lakini ni uchaguzi wa haki. Uchaguzi wa haki ndiyo njia ambayo hata Biblia, hata Mungu anaitambua, njia nzuri ya kupata viongozi wazuri. Kwenye Mithali sura ya 18 mstari wa 17 mpaka 18, neno la Mungu linasema, ajiteteaye kwanza huonekana kuwa ana haki, lakini jirani yake huja na kumchunguza. Ajiteteaye kwanza huonekana kuwa ana haki, lakini jirani yake huja na kumchunguza. Yaani kwenye mambo ya uchaguzi mtu anaweza akatangazwa kwamba ameshinda na akawa anajitetea kwamba mimi nimeshinda. Lakini sikiliza neno la Mungu linavyosema hapa. Lakini kwenye huo ushindi anasema hivi, mtu anayejitetea na kujiona kwamba yeye ndio ameshinda, yeye ndio amechaguliwa, yeye ndio mwenye haki, anasema lakini jirani yake huja na kumchunguza. Anamchunguza kitu gani? Kama ni kweli huo ushindi ameupata kihalali, kama huo ushindi ameupata kwa haki, kwa kufuata utaratibu wa Mungu kama ambavyo nimeuonyesha. Na utaratibu wa Mungu ukiendelea ule mstari wa 18 anasema hivi, kura ukomesha mashindano, ukata maneno ya wakuu. Kwa sababu baada ya uchaguzi, kama ambavyo tumeona kwamba mmoja anaweza akajitetea ya kwamba yeye ndiye aliyeshinda, si ndio? Lakini hapa kulingana na neno la Mungu anasema kura ukomesha mashindano, ukata maneno ya wakuu. Sasa hapa ndio maana nikasema uchaguzi wa nini? Wa haki. Kwa hiyo kura inayokomesha mashindano na kukata maneno ya wakuu ni kura ambayo imefanywa kwa haki, sio kura zilizojaa udanganyifu, zilizofanywa isivyo haki. Kwa hiyo viongozi wanaowekwa na Mungu ni wale wanaopatikana kwa njia za haki. Na viongozi wanapopatikana kwa njia za haki huwa kuna kuridhika, kwa sababu mambo yote yamefanyika kwa haki na kila mtu anajua. Unajua mwanadamu yoyote amepewa ufahamu wa kujua hiki ni sawa na hiki si sawa, hiki kimefanyika kwa haki na hiki hakijafanyika kwa haki. Ni kitu ambacho mtu anajua kabisa ndani ya moyo wake. Na sio viongozi wote waliowekwa na Mungu, wapo pia waliojiweka au wanaojiweka, na wanafanya hivyo Wakiongozwa na tamaa zao. Na hao hata Yesu aliwataja kwenye Yohana sura ile ya 10 mstari wa 12 mpaka 13. Anasema hivi: mtu wa mshahara wala si mchungaji. Ndio hao wachungaji wanatibu jeraha nje nje. Hao ni wachungaji wa mshahara. Sehemu nyingine wanasema wanahubiri tu kwa ajili ya matumbo yao. Yaani wako pale sio kwa sababu ya wito, sio kwa sababu wameitwa na kuteuliwa na Mungu, lakini wapo pale kwa ajili ya matumbo yao. Wako pale kwa ajili ya mshahara. Na mtu wa mshahara sasa hapa anasema mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake. Unaona? Umona mbwa mwitu anakuja akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Umeona viongozi waliojiweka. Kwa hiyo unaona hawana uchungu nao. Hao viongozi wa kiroho, hata wale wanaowaongoza wakienda jehanamu wao sio tatizo kwao, kwa sababu wao mshahara wao wanapata. Kwa hiyo watajua wenyewe. Watu wanasema watajaza wenyewe, ili mradi akishachukua cha kwake basi. Hao kama wataenda jehanamu sio kitu kwake. Kwa hiyo viongozi wote ambao hawajawekwa na Mungu, wawe ni wa kiroho au kiserikali, wataleta athari mbaya katika mataifa yao. Lakini sio tu viongozi ambao sio chaguo la Mungu. Kunaweza kukawa na viongozi ambao walichaguliwa na Mungu, lakini baadaye kutokana na uasi Mungu akawakataa. Mojawapo katika Biblia ni Mfalme Sauli. Mfalme Sauli alitiwa mafuta kuwa mfalme, na hata aliweza kupakwa mafuta na Roho Mtakatifu akatenda kazi kwa namna ya ajabu katika maisha yake, katika ufalme wake. Na watu wakashangaa, wakasema, mbona je, huyu ni Sauli mwana wa Kishi tunayemjua? Na yeye anatabiri kama manabii wengine. Walimwona akitabiri kama manabii wengine, ikawashangaza sana. Na maandiko yanamsifia Sauli, anasema wakati ule alikuwa ni mtu mzuri na alifanya mambo makubwa katika utawala wake. Lakini alifika mahali akaasi, akaenda kinyume na neno la Mungu, akaenda kinyume na maagizo ya Mungu. Kwenye Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza tunasoma hivi: Bwana akamwambia Sauli, Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli, ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta, uende nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemu, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Sasa wakati Mfalme Sauli ameasi, ameenda kinyume na maagizo ya Mungu, ameenda kinyume na neno la Mungu, Nabii Samueli anaendelea kumsihi Mungu, Mungu kumbuka rehema, mrehemu mtumishi wako, Lakini Mungu anamwambia usipoteze muda. Huyu Sauli unayemwombea mimi nimeshamkataa. Na maandiko yanasema ni jambo la kutisha kuanguka kutoka katika mikono ya Mungu. Kwa maneno mengine, Mungu alikuwa anamwambia Nabii Samueli kwamba huyu nimeshamwachia. Nimemwachia kutoka kwenye mikono yangu kutokana na uasi wake, kutokana na machukizo ambayo ameyafanya. Na ukisoma kwenye Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili, anasema mkono wa Bwana ukupunguka hata usiweze kuokoa, na sikio la Mungu si zito hata lisiweze kusikia, isipokuwa dhambi zenu ndizo zimewafarakanisha na yeye. Na kwa sababu hiyo hata mnapoomba Mungu hawezi kusikia. Kwa hiyo Mungu anamwambia Nabii Samuel ya kwamba huyu nimemkataa, Mfalme Sauli nimemkataa. Na kwa sababu wewe unamuombea ukitegemea kwamba yeye na hakuna mwingine anayeweza kuongoza, Mungu anamwambia Nabii Samueli, tayari mimi nina mbadala, nina mbadala wake. Nimejipatia mfalme katika nyumba ya Yese. Nenda jaze pembe yako mafuta ukampake. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na unajua Mungu akikukataa, hey, kama ambavyo tumesema ni jambo la kutisha kuanguka kutoka katika mikono ya Mungu. Ukishakataliwa na Mungu, hakuna mahali utapata nafuu. Hakuna mahali utapata kibali. Baada ya Sauli kukataliwa na Mungu, unaona jambo jingine la tatu, alikataliwa na watu kwa kushindwa kuwapatia maisha ya ushindi ambao watu walikuwa wanayategemea kutoka kwake. Walikuwa wanahitaji mfalme atakayewaongoza vema, atakayewapa ushindi katika vita vyao, atakayewapa maisha ya amani, maisha ya ustawi, maisha ya mafanikio. Na ndiposa ukisoma kwenye Samueli wa kwanza sura ya 18 mstari ule wa 6 na wa 9 tunasoma hivi: hata ikawa walipokuwa wakienda, hapo Daudi aliporudi baada ya kumuua yule Mfilisti, wanawake wakatoka katika miji yote ya Israeli kwa kuimba na kucheza ili kumlaki mfalme Sauli. Wakatoka na matari na shangwe na vinanda. Nao wale wanawake wakaitikiana wakicheza wakasema, Sauli amewaua elfu zake na Daudi makumi elfu yake. Basi Sauli akaghadhabika sana, na maneno haya yakamchukiza, akasema, wamempa Daudi makumi elfu na mimi wamenipa elfu tu. Kuna nini tena awezayo kupata isipokuwa ni ufalme? Sauli akamwonea Daudi wivu tangu siku ile. Sasa Sauli amekataliwa na Mungu, unaona sasa na watu wanamkataa. Na yupo mfalme anayeandaliwa, Daudi.
Ambaye anaonyesha kuwapa watu ushindi, ameonyesha kuwapa watu ushindi, ameonyesha ya kwamba yeye atakuwa na athari nzuri, atakuwa na athari chanya kutokana na historia yake, kutokana na rekodi yake. Kwa sababu unaona, kabla ya kwenda kumkabili Goliathi aliulizwa na Sauli, au Sauli alimwambia, alimuonya akamwambia, wewe unataka kwenda kupigana na Goliath, lakini huyu Goliath ni mtu wa vita wa siku nyingi. Wewe ni kijana mdogo tu, huyo ana uzoefu. Angalia asije akakuua. Lakini jibu la Daudi anasema, mimi kabla ya kuja hapa nilikuwa nachunga mifugo ya baba yangu, na simba na dubu, wanyama wakali, walipokuja kujaribu kunipokonya mifugo yangu, nilipambana nao na nikawaweza. Niliua simba na dubu. Kwa hiyo hata huyu Goliath Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao wale ambao niliwaua. Kwa hiyo unaona Daudi akaonyesha tofauti yake, japo alikuwa kijana mdogo, akaonyesha tofauti yake na Sauli. Akaonyesha tofauti inayoonyesha kwamba huyu ni chaguo la Mungu. Kwa sababu Mfalme Sauli, maandiko yanasema kila wakati ambapo Goliath alikuwa akijitokeza, Mfalme Sauli na jeshi lake, maandiko yanasema waliogopa sana kila akijitokeza. Goliath anasema, nayatukana leo majeshi ya, nawatukana ninyi na majeshi ya Mungu aliye hai, na nayatukana majeshi ya Mungu wenu, leteni mtu mmoja tutupigane naye kama ataniweza mimi. Kwa hiyo unaona hali ilivyokuwa wakati wa utawala wa Mfalme Sauli aliyeasi. Mfalme anapokuwa ameasi, hali ya taifa inakuwa ni ngumu, inakuwa ni mbaya sana kwake yeye mwenyewe, lakini na kwa watu wake ambao anawaongoza. Kunakuwa na manyanyaso ya Goliath, jitu. Kunakuwa na majitu mengi ambayo yamepata nafasi, majitu ya uharibifu, watu kuibiwa mali zao, watu kuuawa na mambo mengine yanayofanana naye. Kwa hiyo unaona kunakuwa na maisha ya hofu. Watu hawakuwa na uhakika wa kuishi wakati